Rais Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho ya miaka 50 tangu Benki Kuu ya Tanzania BOT ilipoanzishwa. Tupate taarifa kamili.
Katika maadhimisho hayo, Rais Dr. Magufuli anatarajia kuzindua vitabu viwili kinachoelezea masuala yanayohusu sera za uchumi nchini ambacho kimeandikwa na wachumi waliobobea wa ndani na nje ya nchi, na cha miaka 50 ya Benki Kuu ya Tanzania ambacho kinaelezea historia, majukumu, mafanikio na changamoto za Benki Kuu katika kipindi cha miaka 50 pamoja na matarajio katika maendeleo ya taifa katika kipindi cha miaka 50 ijayo. Uzinduzi wa vitabu hivyo utafuatiwa na kongamano litakaloshirikisha wataalamu wa uchumi wakiwemo magavana 20 wa Benki Kuu kutoka nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika, ambapo mada kuu itakuwa namna ya kupata fedha za miradi ya maendeleo zaidi ya misaada na mikopo nafuu pamoja na athari zake. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa huduma za kibenki BOT Masione Kobelo amesema mada hiyo imechaguliwa kwa kuzingatia changamoto ambazo serikali za Afrika zinakumbana nazo katika kugharamia miradi ya maendeleo, wakati misaada na mikopo nafuu imekuwa ikipungua kwa kiasi kikubwa. Aidha, amezungumzia mafanikio mengine yaliyofikiwa na kurugenzi hiyo katika kipindi cha miaka 50, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya huduma za kibenki na mifumo ya malipo ambayo imeimarisha huduma za kibenki na usalama wa malipo.
Naona kuna mifumo mingi imekuja ya malipo. Tuna mfumo wa TIS sasa hivi na tumeanzisha mifumo mingine ya cheki ambayo inaweza ikalipwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaona kabisa huduma za kibenki zimeboreka na pia tunaona usalama wa malipo umeimarika sana.
Benki Kuu ya Tanzania ilianzishwa mwaka 1965 na kuanza kutoa huduma rasmi Juni 14 mwaka 1966. Faraja Kiongole, Dar es Salaam.